Hii ya zimamoto na uokoaji, ningeomba nitoe maelekezo yafuatayo kwa mamlaka zinazohusika. Kwanza, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji waendelee kufanya shughuli zao mbalimbali za ukaguzi wa kina katika maeneo mbalimbali, majengo, maofisi, masoko, viwanda, makazi ya watu, na tufanye ukaguzi unaostahili kuhakikisha kwamba tunakagua vifaa vyote vinavyotumika kuzima moto, kwa maana ya hizi fire extinguisher haswa, pamoja na kutoa elimu inayotakiwa, na tuhakikishe kwamba vifaa hivyo kweli vimekaguliwa na vipo kwenye muda stahiki wa kuweza kufanya kazi, kwa maana ya kwamba panapotokea janga, basi kifaa hicho kinakuwa ni mwokozi kweli, sio tu kifaa kimekaa pale ndani. Lakini pia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuhakikisha mnatoa elimu kwa umma. Najaribu kuwaza namna ambavyo mnaweza kutumia kila platform inayofanyika badala ya kusubiri zile platform zenu nyinyi ambazo mnazitafuta. Najua pia pana masuala ya kukusanya maduhuli, maana ndio tunaishi kwa staili hiyo, lakini pia huwa kuna majumuiko ya mara kwa mara yanayotokea. Tutumie fursa hizo. Ukisikia sehemu kuna majumuiko wanaoandaa hiyo event, nenda kaombe nafasi pale ya kuweza kutoa elimu. Inaweza ikatusaidia kufikisha elimu katika maeneo mengi kwa ukubwa na kwa upana zaidi. Lakini pia mamlaka zetu za serikali za mitaa kuwaelimisha wananchi kujenga nyumba za makazi ambazo zinajengwa kuzingatia michoro iliyoidhinishwa. Nimepita pale kwenye kibanda cha kwanza, nimeambiwa pia changamoto ambayo inapatikana, lakini pia nimesikia kwenye taarifa iliyosomwa hapa na kamanda wa zimamoto wa mkoa, haiwezekani mkoa mzima tuwe tumekagua michoro ya ramani chache kiasi kile, tunajenga kila siku. Kwa hiyo kwa hilo pia naomba nizielekeze mamlaka za serikali za mitaa kupitia wakurugenzi wetu wa halmashauri zote tano za mkoa wa Iringa kushirikiana kwa karibu na zimamoto, lakini pia kuhakikisha idara zao ambazo zinahusika na utoaji wa ramani pamoja na masuala ya viwanja na upimaji, wakati wanaidhinisha ramani zao wahakikishe kwamba hao watu wameelekezwa kupita zimamoto ili waweze kwenda kusaidiwa na kupewa ushauri, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Lakini pia kikosi cha polisi haswa usalama barabarani kuhakikisha kwamba wanatoa elimu mara kwa mara kwa wanaotumia vyombo vya moto barabarani kupisha mara wanaposikia king'ola cha gari ya zimamoto kinapita. Utii wa ving'ola ni jambo la muhimu sana, kwa sababu sio kila wakati utasikia king'ora. Ina maana unaposikia king'ola, akili yako ya kawaida lazima ione kwamba kuna jambo. Pisha pembeni, king'ola kipite, ili kiweze kwenda kutatua dharura inayokabili pale mbele, kwa sababu magari mengi ya zimamoto, madereva wanapata changamoto kubwa sana wanapoanza kuomba njia ya kupita wakati gari za mbele zimekaa. Na nadhani pia kutokana na zile kanuni ndogo ndogo tulizonazo, watu wa magari kama hayo na ambao wanafanya makusudi ya wasikii wanaweza wakatafutiwa adhabu zao pia ndogo ndogo ili waweze kutii sheria hizo bila ya shuruti. Nimeshaona baadhi ya magari makubwa sana sana, madogo sijaona, lakini makubwa nimeona mara nyingi. Zile gari madereva wanaendesha, kwanza vioo vimewekwa tinted nzito, alafu kioo kimefungwa mpaka juu, kwa gari inakaa hapa nyuma inapiga king'ola, inapiga king'ola, dereva hawezi kusikia. Hatuwakatazi kula kipupwe kwenye magari yao, lakini wanaendesha gari wakiwa wana vioo, kuna side mirrors mbili, driving mirror ndani, lakini zote pia hazitumiki ipasavyo. Nadhani inafaa sasa elimu ya kutosha ipelekwe huko. Lakini pia Jeshi la Zimamoto wenyewe na Uokoaji mhakikishe kwamba wananchi wanapewa elimu ya kutosha juu ya madhara ya moto, lakini pia uchomaji ovyo wa mashamba. Tumepata changamoto kubwa sana hapa kwenye miezi ya 9, 10, 11, Iringa ilikuwa moto kweli kweli. Ukioka huku Kilolo shamba limechomwa, Mufindi kumechomwa, huku kumechomwa. Maeneo yale ambayo yanaonekana kwamba yana changamoto kubwa, tupeleke pia nguvu kubwa huko ya elimu, Ili wananchi ambao wako kwenye maeneo hiyo waweze kuelewa.
Wa maduhuli ya serikali. Ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto unaenda sambamba na ukusanyaji wa maduhuli ya serikali. Katika ukusanyaji wa maduhuli ya serikali kama ilivyoagizwa na sheria ya ukaguzi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji namba 14 ya mwaka 2007 na kanuni ya mwaka 2008 na marekebisho yake ya mwaka 2012 na 2014. Lengo lilikuwa ni ukusanyaji wa maduhuli ya shilingi milioni 250 kwa mwaka 2022. Jumla ya makusanyo hayo kuanzia Julai mpaka Aprili tumekusanya milioni 167,525,000 sawa na asilimia 67 kwa mwaka. Mafanikio na changamoto. Mafanikio: Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Iringa limefanikiwa kupunguza idadi ya matukio ya moto wa majumbani na moto wa misitu kwa kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya moto. Tukirejea kwenye zile tathmini ya kuanzia mwaka 2021 mpaka sasa, tunaona jinsi mwaka unavyoenda matukio yanapungua. Changamoto. Palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Iringa lina changamoto ya upungufu wa magari ya kuzima moto na maokozi pamoja na vitendea kazi vya kuzima moto na maokozi hasa katika wilaya ya Kilolo na Mufindi. Changamoto ya wananchi kujenga nyumba za makazi bila kupitisha michoro ya ramani katika ofisi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya ushauri wa kupeleka ushauri na kupelekea magari ya zimamoto kushindwa kufika maeneo hayo pindi moto unapotokea. Wananchi kutojua umuhimu wa matumizi ya namba ya dharura 114 kupelekea kuchelewa kwa taarifa pindi moto unapotokea. Changamoto ya uchache wa visima vya kuchotea maji, fire hydrant. Changamoto nyingine ni ya uelewa wa madereva wa vyombo vya usafiri pindi wanapokuwa barabarani kupisha magari ya dharura wakati akielekea kwenye matukio. Changamoto nyingine ya wananchi hasa katika wilaya ya Mufindi na Kilolo kuchoma mashamba kupelekea moto kusambaa kwenye misitu kusababisha hasara kubwa na umaskini. Changamoto nyingine ni ya wananchi na watoto kuogelea pembezoni mwa mto Ruaha kupelekea matukio ya kuzama maji, hivyo kupelekea vifo vya watoto wadogo na watu wazima. Na hii hasa inatokea hasa kile kipindi cha msimu wa ulanzi. Wananchi wa Iringa wanakunywa sana ulanzi, matokeo yake wanapovuka kwenye madaraja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huwa wanapata ajali za namna hiyo.